Kabla ya kuchukua hatamu za uongozi, serikali ya Jubilee iliahidi Wakenya ujenzi wa miradi mikubwa ambayo ingebadilisha uchumi na kuboresha maisha wa Kenya kwa ujumla. Baadhi ya miradi hiyo iliyozinduliwa kwa shangwe, vifijo na deremo, ila kufikia kwa miaka 7 sasa, Wakenya bado hawajaridhishwa fika ya matarajio yao, kati ya miradi ikibaki kuwa usiku wa giza, jambo ambalo katu halitanzuliki. Chris Sambu anatupa taswira kamili ya cheche za serikali ambazo zimesalia kuwa gumzo mitaani.
Mwaka 2013 na 17, serikali ya Jubilee katika kampeni zake iliwaahidi Wakenya jinsi wangebadilisha maisha yao punde tu watakapochukua hatamu za uongozi. Pasi na wasiwasi wowote, Wakenya kwa ujumla walijitosa kwenye debe na kwa umoja wakahakikisha Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamepata makao Ikulu. Mradi baada ya mradi ukawa ndio wimbo mpya ambao Wakenya waliimba kila kuchao, ishara kuwa ilikuwa ni awamu ya mabadiliko, mabadiliko ambayo sasa yamesalia akilini mwa Wakenya, huku ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma ukitawala jukwaa. Tarehe 14 Februari mwaka huu, Wizara ya Hazina ya Fedha ya Kitaifa iliwasilisha ripoti mbele ya kamati ya Bunge ikielezea hofu kwa baadhi ya miradi muhimu kusambaratika na kuiomba serikali ufadhili wa shilingi bilioni 165 ili kukamilisha miradi hiyo. Ripoti hii ikiashiria bayana kuwa meli ya maendeleo katika bahari ya Jubilee tayari inazama.
If you look at the Jubilee from what they promised from their first term in office to where we are now, there is not even one single project you can say decisively, this is what Jubilee has delivered. They have been flagging construction of roads. Which roads?
Kuthibitisha kuwa serikali tayari inalemaa, kulingana na Wizara ya Hazina ya Fedha, miradi yote inajumuisha shilingi bilioni 365.9. Tayari shilingi bilioni 72.9 zimetumika, huku shilingi bilioni 293 zikisalia kumalizia miradi yote kwa ujumla, suala ambalo limesalia mtihani kwa serikali.
It has become a very choreographed process that by the time the process of determining and awarding contracts for construction of government projects, it becomes the single largest protracted process where people keep fighting over who to get the contract for those projects. And that has most of those projects end up being delayed or they are overtaken by the financial year for which they were planned to have been undertaken.
Wizara ya Kilimo, Uchukuzi, Maji na Idara ya Mahakama ni kati ya wizara ambazo miradi imesambaratika na kushindwa kukamilika. Katika Wizara ya Unyunyiziaji, mradi wa kilimo wa Komo ulitengewa shilingi milioni 12 na bado hujakamilika. Kadhalika, mradi wa unyunyiziaji mimea wa Lokubayo ulitengewa shilingi milioni 36. Mradi wa Bura na Swenu ukafadhiliwa kwa shilingi milioni 79.5 ambayo kufikia sasa miradi hiyo haijakamilika. Katika Wizara ya Uchukuzi ambayo inashikilia kwa kuwa na miradi mingi ambayo haijakamilika, takriban na shilingi bilioni 13.1 zimetumika huku bilioni 65.9 zikisalia kukamilisha bajeti ya shilingi bilioni 79 zilizotengewa kufadhili miradi hiyo. Wachanganuzi wanadai kuwa ongezeko la ubadhirifu wa fedha za umma ndio mwanzo wa donda sugu.
You have the entire Committee of Parliament on Budget and Appropriation. The whole of this in totality are a wide range of institutions. The question is, why are we still losing money? Why are the projects not being implemented? Actually, to a large extent, I would blame Parliament.
Idara ya mahakama chini ya Jaji Mkuu David Maraga haijasalia katika miradi iliyolemaa, kwani idadi ya mahakama 37 zimesalia kuwa historia. Kwenye bajeti ya mwaka 2017-2018, serikali ilitenga shilingi bilioni 3.4 na tayari idara ya mahakama imetumia shilingi bilioni 1.3 huku ikihitaji salio la shilingi bilioni 2.1. Wizara ya Hazina ya Fedha ambayo ni miongoni mwa idara zilizo na mamlaka ya kulinda fedha za umma imejipata kwenye mkono wa sheria. Kulingana na mkurugenzi katika idara ya upelelezi, wizara hiyo ilifadhili malipo ya shilingi bilioni 21 katika sakata ya mabwawa ya Kimwarer na Arror katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
The allocations of resources have been prioritized in a manner that we ensure that the big four Are adequately covered.
Mwezi Julai mwaka jana, Rais Uhuru Kenyatta alionyesha kughadhabishwa na jinsi wizara ziliendesha miradi ya maendeleo, huku akilazimika kutoa amri kusitishwa kwa uzinduzi wa miradi mipya.
That there will be no new projects that will be started or embarked upon until you conclude and complete the projects that have already begun.
Ni dhahiri kuwa uzani wa kuwepo kwa idadi kubwa ya miradi gushi ni mzigo ambao unazidi kulemaza maisha ya Wakenya, huku serikali ikisalia na kibarua kusuluhisha janga la ufisadi, la sivyo Wakenya watasalia kuimba wimbo wa shida.
2 trillion is massive transformation we would be seeing all over this country. But Jubilee has retains 83% of the total public funds. Two is that it has borrowed 2 trillion shillings, but we can't see both. Where's the money? What has the money done? So which project are you going to implement in the next 3 years? You don't have money now. Unless you are saying we are still going to borrow more.
Huku serikali ikijizatiti kulipa mabilioni ya madeni, wachanganuzi wanasema kwamba Wakenya watazidi kubeba mzigo wa madeni. Chris Sambu, Runinga ya KU.